Napenda kushukuru sana kwa ushirikiano mliotupatia katika siku zote. Vile vile naishukuru taasisi ya Codiso pamoja na kanisa la Moravian pamoja na wafadhili wetu. Bila nyie tusingeweza kufanya kazi hii. Vile vile ninamwamini Mungu, vile vile na nitaweza kuposti katika mitandao yote. Sasa ninaomba nyie washiriki mliweza kupata mafunzo haya na mkagawiwa vyeti hivi. Hiyo ni sawasawa na alama yenu ambayo itawatambulisha, itakayoonyesha kwamba mmeshiriki mafunzo haya. Vile vile mkumbuke, mkifuata kanuni ambazo tumewafundisha katika siku zote tano. Vile vile cheti hiki tulichowagawia na mafunzo tuliyowapa yana ubunifu mwingi sana. Na mnapokuwa mkiandaa bidhaa zenu, muwe mmevaa nguo ambazo zinastahili. Pia muwe makini wakati wa kutengeneza chakula. Kama mkichanganya vitu tofauti na ambavyo sisi tumewaeleza, vitu vitaharibika kwa muda mfupi. Kwa hiyo mimi ninawaomba muwe makini sana, mfuate kanuni ambazo sisi tumewafundisha. Mzingatie usafi wakati wa kutengeneza vyakula vyenu. Mvae nguo safi na muepuke uchafu wakati wa kutengeneza bidhaa. Vile vile napenda kuwakumbusha, mwaka juzi katika wilaya ya Mbalizi sisi tuliona mapungufu, washiriki walikuwa hawana vitendea kazi, ambao walikuwa na vitendea kazi vizuri kwa ajili ya kujiendeleza katika kazi zao. Mimi pamoja na wafadhili wangu wa Free Fund, sisi tumeona tuwape jiko hili la oven ili muendeleze hii ya kusagia karanga. Tuliwapa kwa ajili ya kusagia hilo mashine ya kutengeneza karanga tuliwapa watu wa Mbalizi, ambayo ilikuwa inanunuliwa pesa milioni 1. Tunafurahi kwa sababu watu wa Mbalizi kule wameweza kutengeneza bidhaa ambazo tuliwafundisha wenyewe. Sasa mwaka huu wakati tunatekeleza mafunzo haya, tumeona pia kuna mapungufu, kwa sababu kazi nyingi tumezifanya, tumetengeneza keki, sambusa, sasa kwa kutumia jiko hili la umeme oven. Sisi tunaona uwezekano wa mfadhili wetu wa Free Fund, tumenunua majiko 4. Jiko moja ni hili hapo, mengine yako njiani yanakuja, yatafika kesho asubuhi. Jiko moja tutawapa Iyunga, la pili Mbalizi, na lingine litabaki hapa Iyunga na wengine Ilembula. Na mengine tutawapa Chuya, ambapo tutasafiri kwa ajili ya kutoa mafunzo kama tuliyotoa hapa. Kwa hiyo mimi nawaomba mgeni rasmi uweze kuwasaidia angalau kuwapatia jiko moja ili waweze majiko haya tuliyowapatia ni ya kwao wenyewe, waweze kutumia na kuzalisha bidhaa mbalimbali. Sisi tumeweza kuwapa jiko moja moja, Ilembula moja, Iyunga moja na Mbalizi moja. Hivyo basi tunawashukuru sana. Vile vile mratibu, tumeweza kugawa majiko ambayo Iyunga, Ilembula, Mbalizi. Yakifika hapa tunaomba myapokee.